Kitakatifu. Yatakuwaje mambo haya? Mariamu anajiuliza, anambia Roho atakuja. Kwa hiyo kila Mungu anapotaka kukuinua atakuongeza kiwango cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Atakuongeza kiwango cha Roho Mtakatifu. Na tunaona katika maandiko Yohana sura 3 mstari 34 ya kwamba Yesu amtoi Roho kwa kipimo. Maana yake hakuna kiwango cha mwisho wa Roho Mtakatifu katika majira haya. Kwa hiyo ni majira ya kudai kiwango kipya cha Roho Mtakatifu. Majira ya kudai kiwango kipya, kwa sababu unabii umeshaachiliwa wa ukuu. Kwa sababu unabii wa ukuu umeshaachiliwa, ni majira ya kudai kiwango kipya cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni majira ya kumwambia Roho Mtakatifu na kuhitaji tena.
Amen.
Ni majira ya kumwambia Roho Mtakatifu na kuhitaji leo zaidi ya jana.
Oh yes.
Kwa sababu hakuna kiwango cha mwisho. Unaweza kusoma habari hizo kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 30 mpaka 35, habari za Mariamu, jinsi alivyoinuliwa kwa kupewa Roho wa Mungu. Mungu akampa Roho wake. Alafu ambacho kilikuwa hakiwezekani kikawezekana, akaweza kuwa mama wa Yesu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nakuombea kuanzia sasa, Roho Mtakatifu aje juu yako kwa kiwango kingine, kiwango kipya, kiwango kipya.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. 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 Amen.
Pokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Pokea upya.
Amen.
Nasema mpokee upya.
Amen.
Pokea Roho Mtakatifu upya.
Amen.
Pokea Roho Mtakatifu upya.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wafalme wa Kwanza sura 19 sura 15 hadi 17. Sura 15 hadi 17.
Biblia inasema, Bwana akamwambia, enenda, urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika tie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi tie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mahola mtie mafuta awe nabii mahali pako, Na itakuwa.
Yes. Bwana akamwambia, enenda, rudi njia ya jangwa na ya Dameski, ukifika tie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi tie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Yes. Tie mafuta awe nabii mahali pako. Utaona ya kwamba Mungu alipotaka kumuinua Yehu, alimtuma Eliya akamwambia mpake mafuta Yehu awe mfalme juu ya Yuda, na akamwambia mpake mafuta Hazaeli awe mfalme juu ya Israeli, na akamwambia mpake mafuta Elisha achukue nafasi yako. Alipotaka kuwainua hao watu alimtuma nabii akamwambia paka hao watu mafuta.
Amen. Oh yes.
Na utaona kwamba Yehu baada ya kupakwa mafuta akaingia kazini, akaua Yezebel muda mfupi tu. Maana ndio alipakwa mafuta ili aangamize Yezebel ambaye alikuwa anafadhili manabii wa Baal. Manabii wa Baal. Kila Mungu anapotaka kuinua mtu anamtumia roho wake. Asubuhi ya leo Bwana akutumie roho wake.
Oh yes. Amen.
Nasema Mungu atumie roho wake katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo katika majira haya nasimama kama kuhani na kupaka mafuta mapya.
Oh yes. Amen.
Mafuta ya ukuu.
Amen.
Nasema pokea mafuta ya ukuu.
Amen.
Pokea mafuta ya ukuu.
Amen.
Pokea mafuta ya ukuu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Namba 5. Namba 5. Kanuni ya kuinuliwa, upendo kwa Mungu. Kumpenda Mungu kutakupa kuinuliwa. Kumpenda Mungu kutakupa kuinuliwa. Korinto wa kwanza sura 2 mstari wa 9. Mambo ambayo macho hajawahi kuona, mambo ambayo masikio hajawahi kusikia, wala hayajaingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Haleluya.
Amen.
Kuinuliwa kwako kunategemea upendo. Upendo kwa Mungu. Kiwango chako cha upendo kwa Mungu kikoje? Ndio kiwango chako cha kuinuliwa. Kiwango chako cha kumpenda Mungu ndicho kiwango chako cha kuinuliwa. Mithali sura 8 mstari wa 21.
Mithali 8 21.
Mstari wa 21. Yes.
Biblia inasema, Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Nataka kuwarithisha mali wanipendao. Nataka kuwainua wanipendao. Ndicho Mungu anasema. Nataka kuwainua wale wanaonipenda. Kiwango chako cha upendo, kiwango chako cha kuinuliwa. Ni majira yako ya kuinuliwa.
Amen.
Nasema ni majira yako ya kuinuliwa.
Amen.
Katika jina la Yesu. Namba 6, kanuni ya kuinuliwa, utoaji. Utoaji. Ama kwa lugha nyingine, kanuni ya kupanda na kuvuna. Utoaji wa aina yoyote ni jukwaa la kuinuliwa.
Amen.
Utoaji wa aina yoyote ni jukwaa la kuinuliwa.
Yo yo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusome pale Mwanzo sura 22 mstari 16 hadi 18. Ni habari za Ibrahimu baada ya kuwa amemtolea Bwana sadaka ya mtoto wake. Mungu akasema, nimeona hakika katika kukubariki nitakubariki, katika kukuinua nitakuinua, mataifa yote ya dunia yatajibarikia jina lako.
Oh yes. Oh yes.
Jamaa amepewa dunia kwa sababu ya sadaka. Mungu amempa dunia, mataifa yote yajibarikie hilo jina kwa sababu ya sadaka.
Amen.
Kuinuliwa, utoaji wa aina yote ni jukwaa lako la kuinuliwa.
Amen.
Ukiona fursa yote ya kutoa usiache, jukwaa la kuinuliwa. Haleluya. Some pale Mwanzo 22 mstari 16 hadi 18.
Amen. Biblia inasema akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Yes. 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 Nitakubariki. Kukuzidisha takuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, kama mchanga ulioko pwani. Uzao wako utamiliki mlango wa adui za, maana utatawala juu ya maadui. Na maana tumesema kwamba Mungu anatuinua ili tuweze kutawala. Na anasema uzao wako utamiliki milango ya adui zako, maana yake utatawala juu ya maadui zako.
Oh yes.
Maadui zako hatakutisha wala hatakushinda.
Amen. Amen.
Haleluya. Ni unabii wako katika jina la Yesu.
Oh yes.
Maadui zako hawatakushinda, hawatakuweza, utatawala juu yao katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Endelea pale mstari 18.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Umeona, katika uzao wako unasema mataifa yote ya dunia watajibarikia uzao wako wewe. Na mpaka leo hii tunapozungumza, leo hii tunajibariki kwa jina la Yesu mtoto wa Ibrahimu. Ndivyo tulichokuwa nasema Mungu. Dunia yote itajibariki kwa jina la Yesu ambaye ni mtoto wa Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Utoaji wa aina yote ni jukwaa lako la kuinuliwa. Korinto wa pili sura 9 mstari wa 6.
Wakorintho wa pili
Mstari wa 9 mstari wa 6.
9:6, Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Yes. Apandaye haba atavuna haba, akipanda kwa ukarimu avune kwa ukarimu. Mithali sura 11 mstari wa 24 mpaka 25.
Mithali 11 24, 25, Biblia inasema, kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isiyo haki lakini huelekea uhitaji.
24 mpaka 25.
Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe.
Anyweshaye atanyweshwa yeye mwenyewe. Namna yako ya kutoa, jinsi yako ya kutoa, kadri unapotoa ndipo kuinuliwa kwako.
Oh yes.
Tumeona Ibrahimu alitoa akainuliwa. Haleluya.
Amen.
Luka 6:38, wapeni watu vitu, kipimo cha kusukwasukwa ndicho mtakachopewa vifuani mwenu. Kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Namna yako vile unatoa ndivyo utakapopewa.
Amen.
Kuinuliwa kwako kunategemea sana utoaji.
Amen.
Na tunapozungumza habari za kutawala, ni kutawala hata kwenye maeneo ya fedha na uchumi.
Oh yes.
Ni eneo muhimu pia. Ndio maana tunazungumza habari za kutawala. Haleluya. Ni majira yako ya kutawala uchumi.
Amen. Amen.
Majira yako ya kutawala fedha.
Amen.
Fedha ukaziite na zikuitie.
Oh yes.
Fedha ukazitume Na ziitikie.
Amen.
Fedha ukazitume ziitikie.
Amen.
Fedha ukazipande na zikazae.